Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakwenda kuiangaza siku ya leo ni kuhusiana na ule mchezo mkubwa wa kundi B ligi ya mabingwa barani Afrika, ambapo mchezo huu utaikutanisha klabu ya soka ya Simba Sports Club dhidi ya asecmimosas kutokea katika nchi ya Ivory Coast, mchezo ambao unatarajiwa kuchezwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa siku ya Jumamosi ya tarehe 25 ya mwezi wa 11 mwaka 2023 majira ya saa 10 jioni, ambapo tunashuhudia katika mchezo huu ni mchezo ambao Simba watakuwa wenyeji wakianza kuzichanga karata zao kutafuta nafasi ya kwenda hatua ya robo fainali michuano mikubwa ya ligi ya mabingwa barani Afrika kwa msimu wa mwaka 2023 2024. Kabla ya kuendelea mbali, kama ni mshabiki kindakindaki wa klabu ya soka ya Simba na unaamini klabu ya soka ya Simba itakwenda kupata ushindi mbele ya asecmimosas kutokea katika nchi ya Ivory Coast, hebu bonyeza like katika video yetu. Na kama ni Mtanzania unayependa mafanikio ya soka la Kitanzania, kwa sababu kufanya vizuri kwa Simba Sports Club ndipo kufanya vizuri kwa taifa la Tanzania katika michuano mikubwa ya CAF, na tutaendelea kuingiza timu nne katika michuano hii mikubwa inayosimamiwa na CAF. Kwa hiyo like video yetu kama unaamini Simba watakwenda kupeperusha vizuri bendera ya Tanzania, ambapo tunashuhudia Simba sambamba na asecmimosas wapo katika kundi B, kundi ambalo linaundwa na Simba wenyewe, asecmimosas, Jwaneng Galaxy kutokea Botswana na Wydad Casablanca kutokea katika nchi ya Morocco. Kuelekea katika mchezo huu tunaona head to head, historia inaonyesha timu hizi zimekutana mara mbili katika msimu wa mwaka 2021 2022 kunako michuano mikubwa ya kombe la shirikisho barani Afrika, ambapo Simba Sports Club katika mchezo wa kwanza uwanja wa Benjamin Mkapa walishinda goli 3-1, huku wakienda katika nchi ya Ivory Coast waliweza kufungwa bao 3-0. Kwa hiyo Simba anaonekana akitawala zaidi akiwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa, na asecmimosas naye pia akiwa katika ardhi yake ya Ivory Coast naye pia anakuwa anang'ata kweli kweli. Kwa hiyo ni timu ambazo zikikutana kinaumana kweli kweli, na soka ambalo linachezwa linakuwa soka safi kabisa la kuwavutia watu. Kuelekea katika mchezo wa klabu ya soka ya Simba Sports Club na asecmimosas, kupitia kaimu kocha mkuu Daniel Cadena ameweza kuthibitisha orodha ya nyota wa klabu ya soka ya Simba ambao watakwenda kukosekana katika mchezo huu wa kwanza kwa sababu mbalimbali. Nyota wa kwanza ambaye itakuwa Simba watakwenda kumkosa ni Aubin Kramo. Sote tunafahamu kwamba Aubin Kramo ni nyota tegemeo ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi, lakini mchezaji huyu bado anauguza majeraha yake ya goti ambayo aliyapata wakati akiitumikia klabu ya soka ya Simba. Kwa hiyo Aubin Kramo ni mchezaji wa kwanza ambaye Simba atakwenda kumkosa katika mechi ya kwanza ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Lakini mchezaji mwingine ni Aishi Manula. Golikipa huyu tunaona bado hajawa fiti 100%. Ndio maana hata katika mchezo wa timu ya taifa ya Tanzania alipoitwa hakuweza kudaka katika mechi dhidi ya Morocco. Kwa hiyo tunashuhudia Aishi Manula kucheza ni 50%, kutokucheza ni 50%. Hii itatokana na vipimo ambavyo vitatolewa na daktari, basi huenda akacheza ama asicheze. Lakini mchezaji mwingine ni mchezaji Mwamba Lusaka Clatous Chota Chama ambaye mpaka sasa hajaweza kuripoti kambini ni kutokana na kuchelewa kurudi akiwa katika majukumu ya timu ya taifa ya Zambia, ambapo ikumbukwe Zambia mechi yao ya mwisho wameicheza wakiwa Morocco katika uwanja wa Marrakesh dhidi ya Niger. Kwa tunashuhudia kutoka Morocco hadi Tanzania kunachukua umbali mrefu. Kwa hiyo mchezaji Chama naye pia ni miongoni mwa wachezaji ambao wamechelewa program za kocha Daniel Cadena kwa ajili ya kuiwinda klabu ya asecmimosas. Kwa hiyo katika mchezo huu Chama atakwenda kukosekana. Lakini nyota mwingine ambaye Simba anakwenda kumkosa kwa sababu mbalimbali za kutokuwa fiti ni mchezaji Israeli Patrick Mwenda, ambaye Mwenda naye pia aliweza kupata majeraha ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Kwa hiyo tunashuhudia katika mazoezi ambayo alipata majeraha, basi mchezaji huyu Israeli Mwenda atakwenda kukosekana katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Lakini wengine Jimson Mwanuke, mchezaji Nasoro Kapama, Hussein Kaz, mchezaji Shabani Idi Chilunda, mchezaji anaofahamika kwa jina la Kameta Duchu Wachezaji hao watakwenda kukosekana kwa sababu ya kutokuwa fiti bado. Kocha hajaweza kuamini. Kwa hiyo tunashuhudia hiyo ndiyo orodha ya nyota ambao Simba watakwenda kukosa, hususan Chama, Aishi Manula na Aubin Kramo. Nenda neno la comment kwa comment kwa upande wako kwa hiki ambacho kimeweza kujiri, nini maoni, nini mtazamo? Je, Simba wataweza kufanya maajabu katika uwanja wa Benjamin Mkapa? Shuka neno la comment kwa comment na mimi nitakuja kuyasoma maoni yako. Asante kwa kuwa nasi. Bye bye.